Basi mechi nyingine ambayo itakuwa kukata na shoka hii leo, mabingwa watetezi, nazungumzia nani? Ufaransa watakuwa wanapiga dhidi ya Australia katika mechi yao ya kundi D. Ufaransa pakubwa kabla ya mechi ya dimba la kombe la dunia, basi walikumbwa na utata mzima, Karim Benzema akisemekana kwamba hatakuwepo, lakini nafasi yake Benzema unahisi kwamba kwa upande mwingine Olivier Giroud ana uwezo wa kusimama pale aonyeshe weledi mkubwa na kumpa zile feedables Kylian Mbappe nyuma yake akiwa na Antoine Griezmann. Itakuwa kwaje ndani ya viatu vya Benzema?
Unajua Bwana Mberia, kitu moja nitakataa kabisa kulinganishwa nacho ni kulinganisha Giroud na kumlinganisha na Benzema. Kiklabu labda katika labda mechi za timu ama klabu, kiumri labda tutasema kwamba hapo tunaweza linganisha.
Kiumri.
Labda kiklabu pia kama ni Champions League Giroud ameshinda, kama ni Champions League Benzema ameshinda, japokuwa ana 4 ama 5, lakini upande mwingine pia mwenzake ameshinda. Michezo yao kiklabu Benzema anashinda hilo taji. Lakini ukija kwa timu ya taifa, angalia Giroud ana magoli mangapi? 46. Anajaribu kuvunja ile historia ile magoli, anahitajia magoli matatu tu kuvunja ile historia ya Thierry Henry pale Ufaransa kama mfungaji bora wa timu. Hapa sitamponda sana, ana magoli 37 katika mechi 97. Huyo ni Karim Benzema. Sasa nitasema kwamba mnapomlinganisha yule Benzema na Giroud, Giroud ni star kivyake. Benzema ni star kivyake. Akakosekana Benzema, Giroud avishwe ile mikoba ya kuweza kuibeba taifa mzima la Ufaransa. Ana uwezo, sioni pingamizi yoyote. Ila tu anaweza pata uzito sana yule bwana Deschamps, kocha wa Ufaransa. Manake alisema hata mleta mchezaji mwingine kuziba ile nafasi. Anawacha nje wachezaji kama kina Martial ambao labda wana ule uchu wa kuweza kuiwakilisha timu yao ya Ufaransa. Unaposema kwamba labda mchezaji fulani ameumia na hautaweza kumfungia, hautaweza kumfanyia labda yale mabadiliko uweze kumreplace, unawaacha wachezaji nje. Ufaransa wana talanta mingi sana. Kila mtu anayefuatilia soka atakubaliana na sisi. Sasa unapowaacha wachezaji wenye tajriba ama labda wachezaji ambao wana ule uchu wa kuweza kufanya kweli katika timu za taifa, inakuwa ni donda sugu sana. Benzema ameumia, ameenda, ni nafasi ya Giroud kuweza kujitangaza katika mashindano haya.
Fofana pale katikati, kuna uwezekano kwamba mfumo wa pengine 4-3-2 utawezekana pakubwa.
Fofana pale katikati sidhani. Sidhani. Wengi wamesema kwamba labda pale katikati, si ati wengi wamesema, tumesema na tunarudia kwamba pale katikati ndicho kikwazo ambacho kinawapeleka Ufaransa nyumbani katika awamu ya makundi. Hilo sio la kudanganya. Ukiangalia pale katikati wachezaji waliotajwa, tulimzungumzia Tchouameni, tukamzungumzia Camavinga, tukamzungumzia kama kina Rabiot na hao kina Fofana. Ukiangalia hao ni wachezaji wazuri, wamefanya vizuri, wamefanya kweli katika klabu zao.
Usimsaze Dembele.
Yule ni mwana mapambo. Ni wachezaji ambao wamefanya kweli katika klabu zao. Sasa hivi wanakuja katika mashindano makubwa. Wengi wameuliza kwamba Pogba na Kante hawakuwa wamecheza mashindano ya 2018 ndiposa wakatokea kwamba mashindano haya yale yaliweza kuwaonyesha kwamba wana uwezo. Lakini angalia ile chemistry waliokuwa nayo ama ule mwingiliano waliokuwa nao kabla ya yale mashindano ya mwezi 2018. Mwingiliano huo haupo. Ukiangalia Tchouameni akicheza pale katika klabu ya Real Madrid, utapata yule Lucas Modric yuko kando yake. Ukipata Camavinga ndiye anayecheza, utapata yule Toni Kroos Mjerumani yuko kando yake. Anafanya nini yule Ancelotti? Anachukua wachezaji wadogo na kuweka katika mechi ambao wanashirikiana na wale wazee kuweza kuchukua ile experience ya wale wazee kuweza kufanya nini? Kuweza kutamba nayo. Wamekuja hapa sasa, wamewekwa ni makinda wawili wanaofanya kweli katika klabu zao. Unawaweka katika ulingo ambao ni viatu vizito sana kuweza kuvibeba. Pogba atasema ni mbaya katika labda akiwa nje ya uwanja. Pale katikati anapocheza siku zote unaona siku kile ambacho anafanya siku zote, yale mapande yake ya pasi. Mchezaji kama Camavinga ni mchezaji ambaye anataka kuonekana, aweze kupiga zile chenga za hapa na pale, ndiposa akaweze kujitandaza na kuweza kujiuza. Kante siku zote wameweza kumlinganisha pia na Camavinga, ambapo ni hatia sana nitasema upande mwingine. Maanake Kante ukimwangalia utampata nyuma, mbele, katikati. Camavinga atasimama pale katikati, ndiposa ukienda katika mashambulizi utamuona akiweza kutanua uwanja upande mwingine na kuweza kuleta yale mashuti. Sasa sitarajii kama labda hawa makinda watatu ama wawili Japo kuna yule Rabiot ambaye pia ni mashindano yake ya mwisho upande mwingine, lakini sitasema kwamba labda ni mashindano ambayo yamewahitaji sana. Angehitajia angalau Pogba ama angalau Kante, mmoja wao aweze kuwa pale na wakisaidiana na yule mchezaji Rabiot, ndiposa waweze kusawazisha ule uwazi wa pale kiungo cha katikati. Hawa vijana wafanye mikimbio wao wakitumia macho, manake ukiwa mzee unakaa pale katikati unatumia macho, ndiposa utaona kuna shimo pale katikati mwa Ufaransa ambalo linampeleka Deschamps nyumbani kabla ya mwezi huu wa World Cup kuweza kuhitimika.
Wengi walikuwa wanazungumzia kuhusiana na uwezekano wa Rafael Varane kwamba kulikuwa na tetesi kwamba hakuwa sawa kimwili, na kocha Deschamps akajitokeza Jumapili kusema kwamba yupo sawa, ataanza mechi ya leo. Pakubwa iwapo hataanza leo, pale nyuma kuna kakaje katika kikosi cha Ufaransa?
Saliba atacheza. Sasa nitasema pale katika pale nyuma asipoanza yule Varane, nitasema hapana shida. Manake pia yeye alikuwa katika kile kikosi kilichobeba lile kombe la dunia, na alipopata lile jeraha akicheza na Manchester, akicheza na Chelsea, alipata wakati mgumu sana na ameweza tu kupona akaitwa. Anapona leo, anaitwa jioni. Sasa inaonyesha hakuwa sawa.
Kuna uwezekano akaanza katika benchi ama akaanzishwa kisha akatolewa katika kipindi cha pili.
Angalia historia ya Ufaransa na uangalie na historia wanapocheza na Australia, nini ambacho kinafanyika. Mshindi hutokea na magoli mawili au moja. Sio mechi ambayo labda utasema ni walkover upande mwingine, upande wa Ufaransa. Ni mechi ambayo pia Ufaransa wanaenda pale wakiweza kufanya nini? Wanazidi tu kubahatisha. Akikosekana pale nyuma yule Rafael Varane, inaonyesha kwamba labda pia kuna pengo. Kuna pengo la mpinzani kuweza kutumia. Na ukikosa mchezaji ambaye labda ni star pale nyuma kama Varane mzungumzie, una nani pale katikati wa kuweza kukimbia kuja kuziba ile pengo? Wachezaji ambao wako pale katikati ni wachezaji wazuri wakipanda wakienda. Japokuwa pia ni wazuri, itakuwa ni shida sana. Kuna mchezaji hapo Mekano ambaye labda anacheza pale Bayern Munich. Huyo ndio mchezaji ambaye ninatarajia kuona iwapo kama atapewa nafasi yeye na yule mwanamitindo ambayo tumesema Dembele, ninaona kwamba ushirikiano wao unaweza ukatokea ukawa mzuri sana iwapo atapewa ile nafasi. Lakini iwapo Dembele
Lakini nahisi kwamba Dembele hujitokeza zaidi katika mechi kubwa ambazo zinahitaji yeye kuwa mzuri.
Si ati kama labda anampiga vijembe sana Dembele, aliweza kuwa pia kiungo muhimu sana, akajitangaza na Barcelona akamuona, wakamnunua mwaka 2018. Lakini mechi hii angalia jinsi ambavyo amekuwa na historia hapa katikati, hajaonekana sana katika mechi za kimataifa kutokana na majeraha. Na upande mwingine pale Barcelona anapokuwa anacheza mechi moja au mbili, huenda hata labda akapata jeraha katika mechi ya kwanza, nani ajuaye hilo? Maanake tunajua kikosi cha Ufaransa kimeitwa kwa wachezaji ambao wana majeraha lakini wamelazimishwa kukaa pale mbele. Benzema alikuwa na jeraha, tusidanganyane. Akaweza kuonekana kwamba labda anajitenga na timu ya Real Madrid, ndiposa akaweza kufanya kweli katika mashindano haya. Katika yale labda yale mazoezi yao wanaofanya, wamemzungumzia sana yule Camavinga kuwa labda anajitokeza, zile tackles zake zinatisha wakati wote. Anapojitokeza ana ile mbinu ya kuweza kumuumiza mpinzani. Ndiposa aliweza kumpeleka nyumbani Kunku, yule Kunku ambaye aliweza kuondoka mapema. Sasa ni kikosi ambacho kina mashimo mengi kipande mwingine, alafu kuna upande mwingine unajaribu kuchanganya wachezaji ambao hawajai cheza pamoja. Sikumbuki kama labda Tchouameni wamecheza na Camavinga lini katika timu ya taifa. Ni jambo ambalo linaweza kupelekea labda ule wakati wowote pia Deschamps kima chake kimotoni. Wakati wowote pia labda anaweza kuwa anaachishwa kazi na Zinedine kuweza kuchukua. Sasa mashindano haya pale mbele nitasema kwamba wapo sawa.
Nahisi kwamba kwa upande mwingine pia benchi la kiufundi la Ufaransa katika mashindano ya UEFA Nations na mechi za kufuzu hawakuwa wanatilia mkazo wale wachezaji kinda kwa ajili ya kukuza kikosi ambacho kinaweza chukua nafasi ya hawa wazee ambao wanaondoka.
Ndiposa walikuwa na kile kikosi ambacho nitasema kwamba ni golden generation, wakasahau kiliisha mwaka 2018. Inafaa wasuke kikosi kipya ambacho kitatumika katika mashindano 2012. Sasa unaona kwamba waliweza kujisahau jinsi ambavyo umesema hapo katikati, na inakuwa ni vigumu sana wao kuweza kujipata wakati ambapo wamo katikati ya mashindano. Sasa hivi zile changes ambazo zinaweza fanyika ni labda za majeruhi tu, wameshaita wale wachezaji, lakini watajilaumu sana kuweza kuacha wachezaji ambao labda Martial ningetarajia sana kumuona katika mashindano haya, lakini wameweza kumnyima nafasi.
Lakini Martial alikuwa anampigia upato zaidi achukue nafasi yake Karim Benzema, lakini wengi wakasema kwamba Martial hawezi.
Alafu wana mchezaji ambaye anacheza kule Ujerumani, jina limefanya kupotea, lakini pia ni wachezaji wazuri sana ambao Deschamps angeweza kupanua yale macho yake na kuweza kuangalia. Wengi hata waliishia kusema kwamba labda kile kikosi chake kiliweza kutajwa na yule mchezaji nambari 9 wao, false nine anaitwa Kylian Mbappe. Waliweza kusema kwamba labda yeye ana ule mshawishi mkubwa sana katika ile timu. Ila pia mbele nitamjulisha mtazamaji wetu kwamba labda mashindano haya nitarudia tena kwa wakati kama kibwagizo, yana tamaduni zake. Ufaransa waliweza kushinda mashindano haya, kombe hili mwaka 1998. 2002 wakaenda nyumbani katika awamu ya makundi. Ikatokea pia Hispania 2010 wakashinda kule South Africa. Yaliyofuatia 2014 wakaenda nyumbani. Ujerumani wakashinda kombe hili 2014 kule Brazil. 2018 yakifanyika Ufaransa wakishinda kule Russia, Ujerumani wakatoka katika awamu ya makundi. Aliyoshinda mashindano haya ni nani? Mwaka 2018 Ufaransa. Anakuja katika mashindano yanayofuatia na ana ule pingamizi sana kutoka katika labda tamaduni hizi zinamkinga kivyovyote vile. Ndiposa ninapoona matokeo haya yakitokea kwamba dakika za mwisho wachezaji wanapata yale majeruhi na wanapata kufanya nini? Wanapata kuondokea kwenda nyumbani. Sio ni kama ni jambo kubwa sana, na si ati najihurumia ama labda kuwahurumisha mashabiki wa Ufaransa. Wawe na imani waliokuwa nao kwamba yote yatatokea kuwa sawa, ila zile tamaduni za kombe la dunia zinazidi kumiminika. Na ninasema leo nikiwa nimekaa hapa, Ufaransa wataenda nyumbani katika awamu ya makundi kabisa.
Tamaduni za kombe za dunia. Unanikumbusha Italia.
Hawapo hata sasa hivi tunapoongea. Sasa kwamba ni dhihirisho kwamba wanaenda nyumbani. Wana wachezaji wazuri, ila kuweza kuwaweka katika ule mpangilio ambao unafaa umewashinda. Timu inaongozwa na Deschamps, timu inafuatiwa na Zinedine, timu ina usemi mkubwa ikija ni Kylian Mbappe. Ni vipi utakuwa na ushirikiano? Pana mpasuko fulani ambao labda uzibwe. Na utazibwa na nani? Utazibwa na yule Zinedine ambaye labda ana uungwaji mkubwa sana kule Ufaransa, atakapochukua ile mikoba kuongoza timu ile. Ila katika mashindano haya isije nikawa labda ni jambo geni sana. Wazoee kwamba labda huenda wakapoteza hata leo usiku kwa goli moja, ama ni watapoteza kwa magoli moja.
Iwapo watapoteza katika kundi hilo lao dhidi ya Australia, litakakaje pakubwa? Watajikwamua vipi kuona kwamba wanapiga hatua katika
Unajikwamua na nani? Unajikwamua na nani haswa? Unajikwamua na Denmark? Hauwezi. Unajikwamua na nani mwingine? Unajikwamua na Australia? Hauwezi. Ni ngumu sana. Sidhani kama Ufaransa ndio wanaweza pata sare, kama nitasema kweli. Si ati kama nawaponda sana narudia, lakini ukiangalia tamaduni, kitu cha kwanza walivyojipanga wao wenyewe pale mbele wapo sawa. Nilikuwa nasema hivyo. Mbele wapo sawa. Giroud mimi namwaminia ataweza vunja zile rekodi, japo muda wake kucheza katika mashindano hayo utakuwa mchache sana. Ataondoka kama labda hajaweza kufikia ile rekodi ya Thierry Henry. Lakini unajikwamua na nani siku zote? Ni jambo ambalo linaenda kuwaponda sana. Deschamps pia ni mtu ambaye labda yupo katika njia ya kuweza kufanya nini? Ya kuweza kuachiliwa na kuweza kwenda nyumbani kabisa.
Kuweza kuachiliwa na kuweza kwenda nyumbani ndizo mechi ambazo zinapigwa hii leo. Mtazamaji, hujapatia yule mwekezaji wangu kule nyumbani ubashiri wako katika mechi hiyo.
Australia watavuna sare. Wakijikwamua sana wataweza kushinda goli 2-1. Ufaransa watafunga, huenda Kylian Mbappe akafunga, lakini hawataweza kuibukia kushinda kabisa.
Hawataweza kuibukia kushinda katika mechi hiyo.